Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna hii video ambayo iko trending sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, video ambayo imeweza kurekodiwa ikimwonyesha Farouk Kibet, mmoja ya washauri wa William Samoei Ruto, akiwa kwenye vuta ni kuvute na waziri wa fedha John Mbadi. Ukiangalia vizuri kwenye hiyo video watazamaji wangu, utaona ya kwamba Farouk Kibet ni kama anamzuia John Mbadi asitembelee kwenye ile red carpet, na unaona Farouk Kibet ni kama anajaribu kumvuruta na kumtoa kwenye lile eneo. Ni jambo ambalo watazamaji wangu linaleta aibu sana ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza na hasa kwenye upande wa ODM. Kama tu vile ambavyo Rigathi Gachagua alikuwa amesema hapo jana, ni kwamba huyu Farouk Kibet ndio akona nguvu zaidi kuliko mawaziri, ndio akona nguvu zaidi kuliko viongozi wote ambao wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Yeye ndio amekuwa akipokea amri kutoka kwa William Samoei Ruto, alafu sasa hizo amri naye anaziamrisha kwa viongozi kama vile mawaziri, wale ma PS, wabunge. Na unaona siku ya leo watazamaji wangu imeweza kudhihirishwa ni kweli Rigathi Gachagua hakuwa anadanganya ya kwamba huyu Farouk Kibet ni kiongozi ambaye anawakalia sana wale viongozi wengine kama vile mawaziri. Kwa sababu watazamaji wangu, kiongozi kama John Mbadi ni kiongozi ambaye ako na heshima zake, ni kiongozi ambaye astahili kuonekana akionyeshwa vile ambavyo anafanya. Lakini katika hii video watazamaji wangu, kama vile ambavyo mmeweza kuona video ya aibu sana, Farouk Kibet akionekana kumvuruta waziri John Mbadi na kumtoa kwenye ile red carpet. Farouk Kibet was seen on live camera pushing and harassing Finance CS John Mbadi, not allowing him to use the red carpet used by the president. We urge the CS to resign. He cannot be humiliated as we saw. Watazamaji, kumbuka pia mwaka uliopita kulikuwa na habari pia kumhusu huyu Farouk Kibet na naibu wa rais Kithure Kindiki. Kuna kipindi Kithure Kindiki alikawia sana bila kuonekana na ikasemekana ya kwamba alikuwa amechapwa kofi na huyu Farouk Kibet. Kwani huyu Farouk Kibet ni nani? Watazamaji wangu, Farouk Kibet ni mmoja ya washauri wa William Samoei Ruto, personal advisors wa William Samoei Ruto, na huyu ndio mshauri ambaye ako na mamlaka zaidi kuliko washauri wote, kuliko ministers, kuliko wabunge na hata wale wengine wote ambao wako pale State House wako chini ya huyu Farouk Kibet. Hayo ndio maneno ambayo aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliyesema hapo jana akiwa kwenye mahojiano na runinga ya KTN. Unaona baada ya masaa machache tumeanza kujionea vile ambavyo huyu Farouk Kibet amekuwa akirelate na wale viongozi wengine kama vile mawaziri, wabunge, vile ambavyo amemvuruta huyu John Mbadi siku ya leo. Ni jambo ambalo alijawafurahisha wananchi na sasa wanamuomba huyu John Mbadi aweze kujiuzulu kwa sababu amekosewa heshima mbele ya kila mtu, akiona anavurutwa ni kama ni mtu ambaye alikuwa ameingia pale bila idhini, anavurutwa ni kama ni goon, yaani anavurutwa ni kama mtu ambaye hajulikani, ili hali yeye ni kiongozi anastahili kupewa heshima zake. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa John Mbadi baada ya tukio la siku ya leo.
Today I don't want to say much. First, you have given me a job to do. The job we have to do together is to revive our economy, to resuscitate this economy. I see a lot of concern. And by the way, I want to tell those of us who are in government and those of us who are supporting the government that the work of opposition is to criticize. Even when I was in opposition, I could see 100 proposals, and out of the 100, only 5 are bad and 95 are good. It's not my business to say the good 95. Hiyo ni kazi ya serikali. I concentrate on the bad 5. The only thing that I want to plead with those who are criticizing is let us be factual. Let us be honest. If we are complaining about the bad economy, that things are difficult, that life is difficult, why is life difficult? Two reasons. Number one, the public debt. Number two, The pending bills. Are you telling us that this public debt were incurred when Ruto was the president? Are you telling us that the pending bills amounting to almost 700 billion were incurred when Ruto was the president? Why have you forgotten how we got to where we are? Why are you blaming Ruto for fixing a problem that was created? Today, Your Excellency, I was speaking to one of my friends who is coming from Bungoma. He's going back to Nairobi, and he has to drive from Bungoma through Kakamega to Kisumu, through Narok, because Nairobi-Nakuru highway is impossible. But we borrowed money to do roads up to some villages. Some people take minutes to reach their villages. And an important road as Nairobi-Nakuru highway, no one saw the need to make it dual carriageway so that we can also reach our homes in good time. Which was of more economic value? The SGR, we borrowed money to build the SGR, and it is a perfect idea, it is good. But did it have to terminate at Naivasha? That SGR should reach Malava as it was intended to. We have to look for how to stabilize this economy to make sure that what should have been done was done. Mistakes were committed. They cannot be corrected in a day. Your Excellency, I want to end by saying, as I committed when I was sworn in, I will help you steady this economy. We will work hand in hand, make life better for Kenyans, let other regions also benefit from the fruits of their taxes. Asanteni.
John Mbadi amekuwa akifanya kazi yake vizuri na ni kiongozi ambaye tangu ajiunge na serikali ya Kenya Kwanza hatujakuwa tukisikia mengi kutoka kwake. Yeye amekuwa akifanya kazi na sasa unaona akiwa kwenye hafla moja na huyu Farouk Kibet, kuna hilo tukio la kustajabisha, tukio la aibu sana kuona vile ambavyo viongozi wanazozana, yani ni kama wao wenyewe hawaelewani, wanahudhuria functions bila ya kujiandaa vile ambavyo wataenda kupokelewa ama vile ambavyo wao wenyewe watajiendesha kwenye ile shughuli. Na ndio unaona sasa imefikia kiwango mpaka huyu Farouk Kibet ndio amekuwa akicontrol kila kitu ambacho kinafanyika pale State House. William Samoei Ruto akitoa kama ni amri inapeanwa kwa Farouk Kibet, naye Farouk Kibet sasa ndio anatoa amri kwa viongozi wale wengine, mpaka hata deputy president mwenyewe huyu Kithure Kindiki inasemekana ya kwamba amekuwa tu akipokea orders kutoka kwa huyu Farouk Kibet. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.